Abujubuju. Kama kusoma wote tunasoma. Kama kusoma mbaya. What is your name? Rain ni nini? Jua. Rain ni nini? Dudu. Eh. Rain ni mvua. Rusa. Babako anatoa hela ya bure. Dada Yesu. Fishi ni samaki.
Viji ni mwanaume, mabiji wanaume wanaume.
Salamu alaikum Kiingereza wanasema. Good morning. Ah! Wajibu tuna akili wewe. Abujubuju. Muda huku unakula bwana, mwili unatosha. Mwili unatosha. Okay?
Alisa, masomo unayonaje?
Naona vizuri, walimu wananibeba, wananichumu, afu masomo yanakuwa mizuri.
Masomo mazuri eh? Walimu wanakubeba, wanakuchumu, wanakupenda?
Wananibeba, wananichumu, kila kitu. Masomo mazuri, nawapenda na mimi nawapa keki.
Na wewe utawapa keki walimu?
Na Walimu wa Santineli nawapa.
Walimu wa wapi?
Ila aloe kabisa kae tena kwa Yesu.
Pita urekodi vizuri.
Mvua inaisha hiyo. Mvua inaisha loana.
Seti kamera wewe.
Mimi niko tayari.
Yuko wapi? Bado tu anaonekana pembeni.
Kuwa tushachukua jamani. Nimekwambia hivi, naomba maji laziwa. Nichukue maji. Jamani, eh.
Haya sawa.
Jamani, msichana, unajua ni kwa nini huyo kaka asipokutafuta unanuna, unajisikia vibaya, moyo unakuuma? Ni kwa sababu una mwanaume mmoja. Sisi tunaelekeza kila kitu. Ah. Jamani, hili ndo darasa letu na hapa ndo tumemaliza kushoot kama unavyoona. Saizi ni usiku sana, tumechoka. Umeona mwalimu wetu leo amekuja na suruali mpya. Sasa sijui kwa nini kachagua kitambaa cha blue, sijui ndio kwa kinametisha na njano, sijui. Simba huyu hapa ndo kameramani wetu jamani, hajafunga Ramadhani yote na ana mke, sijui anataka kuchiti, hata sielewi. Sogeza bana wewe. Wamezima taa. Steve mweusi, Mungu wangu aonekane. Na huyu hapa ndo brother Ken. Ndo shuleni kwetu saizi ni muda wa kula. Huyu ndio Husna Lipemba na hawa ndo, hii ndo misosi hapa mnapoona humu kuna
Mpaka ndio na usiku.
Ah, mashallah, na maziwa mtindi kidogo kama udambu udambu. Dada, maziwa mtindi. Watu si kuna shoti ya kushutiwa pale hivi.
Anaitwa Pacome Zouzoua, anaitwa Tina Simba Mlevi, anaitwa Mary Michael.
Mlokole. Sasa ni nini? Anakuachia mali.
Kwanza kabisa tunaomba dua. Naomba dua, kila mtu ataomba dua kwa imani yake.
Ni neno gani ambalo uliwahi kuambiwa na mpenzi wako ukahisi ana mtu mwingine, au ukahisi kama mapenzi yameisha au yamepungua? Kwa sababu kwenye mahusiano kama tunavyojua kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo ukahisi kabisa hapa sasa hivi tuko kwenye mlima, maana hali ni ngumu. So nianze na mimi kwa haraka haraka. Nakumbuka nilishawahi kumwambia mtu kwamba nilikuwa nampigia simu nikamwambia kulikuwa kuna hali ya hewa ya mvua kama hivi, nikamwambia baby, nasikia baridi mwenzio. Akaniambia vaa sweta. Alafu akakata simu. Yo. Hebu niambieni hapo chini kwenye comment ni neno gani ambalo uliambiwa likakukata? Assalamu alaikum warahmatullah. Hivi kwa mfano mwezi wa Ramadhani watu si wanakuwa bandiki kucha, wapaki rangi, wasuki rasta, si ndivyo? Kwani wale wadada wanaojichubua na wao kwa nini wasingeacha kupaka tu losheni mpaka mwezi wa Ramadhani uishi? Au
Kumbe jamani.
za moto moto
Eh, mwenye
nini wewe? Haya basi kaa.
Ile nyingine.
Tukuchukua tukupeleke wapi?
Nasikia. Pana onekana mkubwa. Sina shoot, sina shoot. Mwanya, mwanya,
Mwanya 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 mwanya.
mwanya.
Unanyonya.
Hiyo anaenda kuipeleka hiyo viewers milioni.
Mwanya mwanya.
Mwanamke
Dola zangu hizi, dola zangu nakusanya dola.
Yaani nimbai tu umeweka sura.
Sura ya mwanya ina mauzo sana. Mwanya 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 mwanya.
Hela ikipatikana basi una rafiki yangu sana.
Hela gani babu wewe? Kwenye window, kwenye ulimwengu wa window au JD?
Hamna.
Jack Dan.
Ah, hela za watu ndio wanatumia vibaya hivyo.
Sasa jamani ni YouTube au Dengo.
Sitaki. Dola ndo ndefu, dola ndo ndefu.
Eh bana, ngapi unataka?
Za moto za baridi. Halal. Kubati halal unaboneka mtu.
Hivi umewahi kununa ili mpenzi wako akubembeleze alafu akakwambia ukiwa sawa utaniambia, then akaendelea zake na mambo yake, anasubiri uwe sawa ndo umwambie, na wewe unasubiri akubembeleze ndo uwe sawa. Love is not for the weak, my people.